Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, leo napenda kutoa nasaha zangu kwa Waislamu wote na waumini wote na matajiri wote. Mwenyezi Mungu inshallah atujazie na atumiminie kheri za miezi hii mitukufu, Rajab, Shaabani na Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Ramadhani inapoingia, watu wengi sana wanakuwa ni wenye kupandisha bei za vyakula. Watu wengi sana wanakuwa ni wenye kupandisha bei za juu za vyakula tofauti na miezi mingine. Matajiri ambao wanaonisikiliza kwa muda huu, matajiri ambao waliofungia vyakula vyao ndani, wanasubiri Ramadhani ndio watoe vyakula vyao kwa ajili ya kuwakomoa wale waliokuwepo chini. Basi tunawaomba kwamba ikifika Ramadhani inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kheri, wafanye wepesi wa kutoa vyakula vyao. Sadaka ni kitu muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Unapotoa chakula chako mwezi wa Ramadhani, ikiwa tajiri, ikiwa maskini, ukimsaidia jirani yako mmoja tu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utalipa thawabu sana yule mtu aliyefunga. Sadaka zimekuwa chache katika miezi hii. Watu wamekuwa wagumu kutoa sadaka katika miezi hii. Watu wamekuwa na mambo ambayo yapo kinyume na Uislamu katika miezi hii. Lakini ukitoa sadaka yako kumpa maskini au fukara, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia thawabu nyingi sana na utapata mambo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum, mtizame yule aliyekuwepo chini yako, usimtizame aliyekuwepo juu yako. Wenzetu walipokuwa wakitoa mali zao, walipokuwa wakitoa sadaka zao, walikuwa wanawatazama wale wa chini. Leo mwezi wa Ramadhani unamkuta mtu anafutarisha, anapika futari, watu wanakuja kufutari, lakini ukishangaa wale wote wanaokuja kufutari katika nyumba yake mwezi wa Ramadhani ni watu wenye uwezo wao. Maskini wakawaacha, anawaita watu wenye uwezo wao, wenye mapesa yao kuja kufutari katika nyumba yake. Wakumbuke na maskini, wakumbuke mayatima, wakumbuke majirani zako, wakumbuke mafukara. Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pale utakuwa umewekeza unapotoa sadaka yako, hasa katika hii miezi mitukufu. Allah anasema katika Sura Muzammil, wa aqridullaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Anasema wa aqridullaha qardan hasana, mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri kabisa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kile mtakachokitanguliza, kile mnachokitoa sadaka kwa maskini, kama ni cha khairi, basi hakika mtakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na matajiri tujitahidi sana kutoa sadaka katika miezi hii, katika mwezi huu wa Shaabani na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usingoje mtu mpaka aje yeye kukufuata kukuomba, isipokuwa wewe ndio unatakiwa utafute wale watu wenye matatizo. Mwenyezi Mungu akujaze khairi. Toa sadaka kwa ajili ya Allah, saidia maskini kwa ajili ya Allah, wasaidie wenzako kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu atatia baraka katika mali zako, atatia baraka katika biashara yako, atatia baraka katika familia yako na katika maisha yako. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusizikose fadhila za kutoa sadaka, hasa katika hii miezi mitukufu ambayo tunaenda nayo. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili kupata darasa zangu zote ambazo nazituma. Wassalamu alaikum.